Ah, bonjour, habari ya siku. Mimi siko Lubumbashi hivi, niko Kalima. Si unajua shefu Kabambi alisema juu kule place yenyewe niko nastahili kukuwa na mwanamke. Njoo nilirudia kwanza kwetu hivi nitafute mwanamke mmoja mwenye mimi nitakia naye kule. Sawa, nyinyi arrange tu bureau sawa, maki kila kitu tu mi nikuacha we pale. Niko kutumainia wewe. Njoo vile, niko kutumainia wewe sana.
Papa iko ndani.
Shigawia hata tukiisha tu ya mariage deja mi nitakutikana tu kule.
Mama haiko ndani.
Okay, pardon, pardon kwanza.
Ah, nilikuwa uliza baba mwenye nyumba iko.
Bonjour mzee.
Bonjour. Habari gani siku?
Ah, kimya kwanza.
Nilikuwa uliza tu juu ya pere kama iko ndani.
Ah, papa hapo.
Mama?
Mama ndio iko secondary.
Haiko ndani.
Iko ndani.
Bonjour.
Karibu kwa
Mama. Jambo.
karibu.
Habari ya siku.
Uko tu.
Mimi nilikuwa uliza tu papa iko haiko.
Papa iko aliendaka kiti kwa hii. Kala kwa pale.
Ndiyo.
Konja babake na Sabrina ba.
Mimi ndio baba yake ule mtoto. Ule mama yake ule mtoto. Ah, kile kitoto nakipendaka sana kitoto yangu. Ingelikuwa aseme hivi, ilikuwa mwanzo ya koa yangu, singelimwendesha fasi. Ule mtoto na bayomba yake na baba yake mdogo, maana banapenda ule mtoto mpaka mwisho.
Kumi ndio maana papa na yeye anampenda. Kwa hiyo papa alikia kuniambia.
Ukakiona hivi kitoto kiko kama kiko natembea kinatupa some ng'ambo na ng'ambo, unaangalia unasema mama alizala.
Ndio maana papa na yeye alimpenda juu papa niambia akatoka kule kwa alienda.
Ile buyana yake ilianzaje depuis butoto. Si unaona tu weko bweusi samie. Ile buyana yote alimfuata ni mimi baba yake. Hakufuataka hata buyana mama yake. Angelifuata mama yake maiba angelikuwa anamfukuza sasa mbwa toka.
Ndio maana papa niambia akakuya tunaenda kukuona kule.
Ndiyo mama. Nani mama? Antuka kwile habari yote. Kia kwanza kimi napendaka. Napendaka kukula. Mimi nakulaka mtoto yangu kabisa. Mujikaze tu mfunge tu mkaba kwa kumkulisha.
Na utakula baba, utakula.
Anakulaka sa ng'ombe. Boy ya pili. Napendaka ndio makuta. Make kama mko hata mngenipa mali mkanipa tu makuta ile kunipatipa kunichese chese chese malare. Na mimi nakupa ule mtoto.
Likolo huyu.
Mimi nakuwaka kenge. Ni kule kufranga ndio siku yeku.
Muta apashe kwa kenge.
Ndio kufranga ndio siku yeku bo. Kabisa kusije yetu tuko kwa. Iko ni sije ya mtoto wangu aende Lubumbashi. Unasema sasa habari iko ae mtaonekana siku gani? Njoo kile kitoto mimi kinaanza nichokesha. Kesho na kesho kikapata mimba ya kitako nitakichinja.
Papa tu akakuya ataenda Lubumbashi, juu mwa Lubumbashi ashafika hapa.
Sasa papa kwenye anaendaka na gawiaka ndio siuwe kama atakuwa siku gani juu Amina nipate kalare.
Hata vile boy papa iko, mimi nitakuya pale na mtoto yangu, shimbile tutakuya.
Maana mimi niende tu nisiende tukwa tena kushamba.
Wende tu, utuchunge tu pale.
Juu nitenda kumangene. Nitenda kumangene kabisa kwa gisi nyene nikaangalia angalia gisi ya mtoto kula juu niko tuna kile kitoto kimoja.
Sawa.
Sawa mimi nashukuru.
Utuchunge tu pale tu kwa kuwe na mtoto wangu.
Nilichunga tu hapa kunyumba.
Pale kunyumba.
Kule kunyumba.
Baba wanje enda.
Nitaanza enda basi niko sikia.
Utatuchunga tupe kunyumba pa isi tutakuya.
Ma. Basi depuis nilikuya hakuna hata mai ya kunywa. Ungenipa kwa hata mai basi ya kunywa juu niende.
Chunga basi pale baba.
Chunga koni, ha? Basi mimi nitaacha kulomba. Nitalomba kwa mtoto wangu.
Na yako ya kunywa hii.
Mai yangu ya kunywa. Mama nashukuru. Kuzala tu. Njo dunia. Singelizala singelikuwa napata hii yote. Hapa nitapata mai yangu ya kunywa na mtoto naye atafurahi. Ibu nyumba iko tu yenu mama. Ule mtoto ataendaka tena nafasi.
Baba, utukazie kabisa.
Maana hivi naenda uza mabulo na mavise nitavise kabisa na kukaza ile mabulo. Nitaichanga tena super glue. Na makole tena.
Ende mzuri.
Oh.
Oh, likolo.
Asante mama.
Jolie, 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 jolie bébé. Tu me donnes des super au lit. You make me crazy, you make me fire. You like your love, you like your master. You make me crazy, you make me fire. You like your love, you like your master. Bolingo nanga, oza nyoso ya ngai. Motema nanga, nyoso ya ngai ya yo. Bolingo na ngai, oza nyoso ya ngai. Motema na ngai, nyoso ya ngai ya yo. Shika, shika, apa, apa, shika, shika.
Sasa mimi nilikuwa kala pale na kuona tu kapita hapa.
Ndio nakuita paske niko na besoin ya kuongea na wewe kidogo tu.
Mie
Ndio vile.
kuongea na mie maongezi gani?
Ndio gani? So, niko tuna vingi vya kuongea na wewe paske haiko ndio leo première fois mimi nikuona. Ninakuonaga ke unapitaka paske haiko kwetu mbali na hapa, kwetu karibu tu hapa. Mimi nakuwa na besoin yako. Sikia kwa kifupi mimi nakupendaka sana. Penda niwe na wewe tuoane kwa kifupi. Sikupende jua kuchezea.
Wapenda unipenda juu tuoane, haiko juu kunichezea.
Ndio vile, ndio vile.
Bo kakaangu, sitakufichika ukweli. Nikwambie tu kweli ke mie nishakuwa na mutu. Na hii safari tu yuko hapa mimi naenda mutembelea.
Nishakuwa na mtu.
Nishakuwa na mutu.
Mtu ae unichiki sawa mtu ae.
Nishakuwa na fiancé, mimi namupenda na yeye ananipenda sana.
Jolie, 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 jolie bébé, tu me donnes des super au lit. You make me crazy, you make me fire. You like love, you like a master. You make me crazy, you make me fire. You like love, you like a master. Bolingo nanga, oza nyoso ya ngai.
Alo chérie. Oh bebe, mimi nakuya, nakuwa tu munjia hapa chérie.
Weshambia pere kama tanyona. Ah, sawa, mimi nakia basi, mimi nakuya. Sasa kweli kabisa unapaswa kufanya vile vile vya vile mbele yangu.
Nakuya chérie.
Ndio.
Oh, pardon, hein, ile nishakwambia ndo kweli nishakuwa na mutu. Siwezi toka tena na wewe.
Ndio tumisha mafikiri yako.
Ile ndo kweli kakangu, tanisamehe.
Mtoto nilikuwa nitembea. Asiku naleta mchumba. Na mchumba mwenye simuone.
Abi.
Karibu.
Papa, bonjour.
Bonjour. Sabrina. Karibu. Karibu ba. Kiti kwa pale.
Merci baba.
Papa,
Oui.
ndo bwanangu nilikwambia
Huyu.
Chérie yangu leo mzuri papa. Aisha nipenda na mimi nampenda sana.
Mnapendana wawili eh? Wewe na bwana yako.
Papa ni mzuri.
Mimi sio wewe peke mwenyewe ulichagua bwana yako ndio utajua wa mzuri. Mimi nitajua sasa ni wa mzuri je. Nani? Baba. Wewe jina lako kwa ndio nani?
Papa mimi
Simama kwa kweli. Maana kama uko Hamisi ndio unaweza niletea hii nguo ya pata hivi.
Papa.
Hii we funga. Bwana. Wewe unaitwa Hamisi. Sabrina mtoto yangu.
Abe.
Mwi age yako wewe ulishasoma, unaenda kwa marezo, unaenda kwa kila kitu. Unaweza niletea bwana wakapata hivi.
Papa, na si sherehe yangu ni wapi?
Huyu. Nani? Bwana Hamisi. Eske wewe kwanza mu vitesse yako kwa ni vitesse ngapi?
Sio vitesse gani?
Asema mimi siasikia. Ongeza sauti bwana.
Sijui vitesse gani niko ulizia mzee.
Vitesse yako yote yenye uko nayo, ikiwa ya motere gani, ikiwa ya motere gani, ikiwa ya moto gani, ikiwa ya gari gani, unaishaka mu vitesse ngapi?
Mimi nakuwa kama ni watembeza moto na ndio tu mdezi.
Mu deuxième.
Papa.
Wewe unaniletea maneno. Nakuuliza hivi, unatembea mu vitesse ngapi?
Papa, mimi siwe tembeza moto bien. Mimi nazoea tembelea tu mdeuxième.
Eske jogo mzima sana wewe unashuka mandevu hivi unaweza tembelea mu deuxième. Sabrina mtoto wangu, huko hakuna kitu.
Papa.
Maana hakuna hata mjukuu hata huyu.
Sabrina.
Hakuna. Benzako biko natembelea ifuso Iveco.
Papa.
Batrande vitesse.
Nchoko sana.
Huko hakuna kitu. Tena mara pili. Bwana unanipa uchungu sana. Huyu mwenye kwa hapa.
Papa.
Unaona bilole yangu iko kukatika hii. Baba yake ndio alipiga mpanga juu ya mama yako.
Ha?
Na mama yako we. Tulimchangia kabisa bwana kolere peti. Nani mwali kutuma uingie mnyumba yangu? Toka pale. Nani? Sabrina kwa kwa. Acha kwa. Mwishe. Nani Sabrina mtoto wangu?
Papa.
Eh bwana. Mwai kalima mzima. Uliona tu mtoto wa kifagio.
Papa, tulipendana papa.
Mimi nakwambia mwai kalima mzima uliona tu mtoto wa kifagio.
Papa nasi.
Angalia kwa umbo kwa mtoto wangu geuka kwa nyuma ya nyumba. Unaona? Geuka kwa mbele ya nyumba. Hivi kabisa unaweza pata mtoto wangu wa hekima.
Tulipendana baba.
Eh bwana. Kia kwanza kwa baba yako alikufaka juu ya bwizi ambao ya watu.
Kisha ile makuta ile kwa naibaka ndio alikuwa ananiletea bibi yangu.
Papa.
Mie sasa na we na baba yako tuchangie mwanamke.
Babangu tu.
Ole ya kwanza, ya pili, mko kwamba maskini, ya tatu, uko navala nguo ya mamiti miti. Ya ile kaka yako kwanza baliendaka mkamata tu bukoni kwa bibi wa batu. Maana kazi yenu ni kuingilia watoto wa batu.
Papa.
Je, unate exagere sasa. Unatukana familia yangu na ikala kimya. Unatukana baba yangu na ikala kimya. Unatukana mtoto wako na sipendaki ba mtukane na ikala kimya. Lakini pale kwenye unafikia kwa kaka yangu unapitisha. Please sipendaki mtu amwambie mbaya.
Sabrina, wewe ndio unaniletea hiki. Sabrina mtoto yangu. Hii ni kofi. Angalia, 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 angalia. Hii ni kofi kweli, angalia. Nilikwambia tafuta jogoo mzuri, unaniletea bia, jogoo mubaya. Hii kofi kweli. Ingelikuwa wewe ungelipasuka vipasu tatu. Unaona banamuke ndio unanileteaga kumpango. Eh?
Baba, lakini makosa ilikuwa yako ndio
Nilikwambia huyu ni mtu mubaya. Mwabo banaume yote ya Kalima, unaenda niletea mimi mtu mwenyewe alitokea kama bule kama wapi? Eh? Unaona bandi na kuweka, maana unaniletea bandi na wewe mtoto wangu.
Baba, lakini si ni vya zamani bana, acha unaona.
Hamisi nini? Nini basi? Nini shida siniambie? Eh?
Acha tu.
Uko nini?
So kumbuka yule mwanamke mimi nilifika naye hapa Sabrina.
Namkumbuka. Anafanya nini? Anakufa? Ah?
Ya, haiko vya kufa.
Nini basi? Na nini?
Mimi natoka kwabo. Natoka kwabo nakutana na baba yake pale. Baba yake aseme oh. Aseme kama papa na baba yake bemchangia mama yake na Sabrina. Njo
Njo nini basi? Eh? Si ushilili kwa kusema nini kulia na wewe?
baba yake anifukuza anasema sitakuwa tena na mtoto wake, niachane na mtoto wake.
Uachane na yeye.
Njo ananiambia niachane na mtoto wake, siwezi kuwa tena na mtoto wake hata jikwea.
Najua ile tu njo huko alilia vile.
Usha niona nalia, mimi natoka machozi hapa.
Basi ile huko afafa pale sina kwako msi huko alia. Jua mamuke kabisa ndo atolilia.
Sasa kushushiana heshima. Mimi naweza lia juu ya mwanamke. Wewe unaona mimi natosha machozi hapa.
Wachu huko alia pale. Mamuke biko bingi. Bazuri na beba nkupenda kama ule kwa tumikisha musona shumuache. Waacha mtoto yake utapata mwingine mwamuke. Ha? Tuliza kwa mawazo, acha kulia juu ya
Na haiko kusema hivi mimi niko na mwanza, mimi nishasema kile nitatafuta mwingine mwanamke.
Bwana.
Haiko hata mimi mwenyewe niko na waza, niko na waza gani? Mimi nakuexplique tu vile vinatokea.
Ndio wacha sasa kwa kuwaza waza.
Huko nguvu man. Chakula chumvi.
Tamu.
Yo, chakula chumvi.
Ah. Ni chakula kwa chumvi.
Waniuliza. Mewa usikie.
Pecha. Wao waje ongea ongea. Isu hii marage na wase mtilwa sikre ndio wasema kama iko mbaya, iko buba yake kwa.
Ndio kwa vichika furushi moto. Njo maragi iko secret. Hii njo maragi, angalia. Njo maragi kaisa, angalia. Hii. Iko tele sana na chumvi.
Pala shakashi baba.
Shikia shikia.
Iwali maji sio ubaya yake. Sema mimi.
Hii. Je, na wao uone maragi.
Pecha, uko tosha yako maragi wapi au uko tosha yako wali wapi kwenye mimi sitoshea?
Ah, je. Kusema ya kweli, maragi iko nguvu, chumvi, eh? Maragi na taswa ya kukula. Eh? Da.
Kama unashiba unaacha.
Ah, usema bimoya vya kweli, usimuvichike, umwambie tu sawa ke bibi yako.
We leta basi.
Pimia kwa yangu, usipime kwanza.
Na ba hivi.
Bani. Bani, kwa wewe kupika tu unasema tuko remplacer.
Mama sikosa kwa ha?
Mimi nataka beba boya kule kumulango ndio beba nkusidiaka kupika. Mimi na yo hata. Hii ya leo njoo nikuona boko pika wewe peke na njoo iko nguvu. Eh.
Na utawa mwanamke mwayo.
Hai.
Mwayo hata kujibania masiko tawa mwanamke mwayo.
Tumule mwache tu hiyo biko nini?
Mwaye kupika. Aje. Wasikia kesi ni mazao ya vile.
Na leo watu wasika mabarao kule kwa shinda tu kupenda tu mwanamke kwa shinda.
Balawe. Bwana sasa mimi sipendaki.
Kule njalo.
Ha? Ndio kwani bude. Wasikia uko na mimi sipendaki. Bibi yako kesa pasho niambia mimi vile. Chakula ya chumvi hiki mimi siwezi kula. Na hii ndio kwa nifikisha mimi ni kwa oa. Hai.
Cha. Na unakuwa juu tu ya chakula hii kama vitu ya kuarrange tu na shemeki yako unakuwa
Ni kwa oa. Haiko njo ya kwanza vile. Haiko njo.
au shapata mwamuko.
Ha?
Tunaongea tu pole pole, kama ushapata mwamuko unaniambia tunataka kuoa.
Niko na mwamuke. Niko mwamuke na niko oa.
Hapa jukwa ya hii chakula.
Juu ya hii basi mimi nitakuwa kila siku tu nifede nikule vya desordre hivi.
Okay.
Vya nguvu, maradhi ya nguvu.
Okay, merci, nitashukuru kukula bia bien kwa nani mkamwana nikapika.
Ndio vile. Mimi bibi yako tena shipake bila shipikake tena vya eh.
Sawa sawa. Wewe na wewe ufaa eh.
Hawa kamba.
Madramadole aba pechini. Drama hii. Donc ba pechini. Si comprendre na pechini na mimi nanienda.
Na mimi nakwambia tu kula kwa.
Kazi kupita na.
Shite. Manini?
Pesa mama.
Wayo leo tukwenda kula hata papako haiko hapa, leo tukwenda kule kwako na Sabrina. Shie peke tu kwaenda hapa. Ndio tutakweka leo mchunga papako na yeye yakuwa kuye.
Oh. Ah, kwako na ule mtoto ule fie mo kongiaka. Ah, mama nitafurahi kasi. Ah, mama utasaidia bien.
Twendeni tu.
Ah.
Twendeni.
Wafa vya sawa kabisa. Kwanza hakuna hata vya kutabu. Oya. Tufike quelque part hapa.
Odi.
Mama karibu.
Sitale baba.
Karibu sana. Karibu. Kiti kwa pale. Habari gani kwa nyumba?
Shitu kwa kiatu kule shida yenyewe aliongeana bwanangu, juu bwanangu alitoka, ndio tukwa kuya na huyu mtoto wangu.
Ndio. Ndio Peti mwa alikuwa anasemaka huyo.
Ndio yeye.
Peti karibu. Peti, habari gani ya Lubumbashi?
Mjini na tubutu paka mimi.
Merci. Bon, si hakuna hata vya masambo wala vya kusema hivi na hivi. Sabrina. Sabrina.
Papa.
Kuya hapa. Kala. Sabrina mtoto wangu. Kama kuko habari nini nilikuelezea akasema kuko bwana mweko na maisha. Nilikuwa niishaongea na kaka yake. Ule bwana eko naishi ndio Lubumbashi. Mkamalondo ya Lubumbashi. Tena eko docteur. Ndio bwana mwenyewe huyo.